Yeah, it is official Tana Boy. Tupo location leo, tupo na sister yetu hapa, tumfahamu kwa jina. Sister unaitwa nani?
Chantal.
Chantale. Chantale ni nani?
Si mimi hapa.
Wewe kama nani, yani background yako ya Chantale?
Mimi msanii.
Msanii. Msanii unaigiza?
Yes.
Una miaka mingapi toka uanze kuigiza? Una muda gani toka uanze kuigiza?
Na miaka 2.
Miaka 2. Hiyo Chantale ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako au ni jina la uigizaji?
Jina ambalo nimepewa na wazazi wangu kabisa.
Na ndio unatumia kwa kuigiza?
Yes.
Jina ambalo umepewa na wazazi wako na ndio unatumia kuigiza, unaona ni vizuri au kwa sababu tunazoea kuona wenzako waga wanabadilisha jina wakiwa wanaigiza, kwa nini wewe hujabadilisha jina?
Kubadilisha kuna kipindi fulani nibadilisha nikawa najiita Shani.
Sana.
Lakini nilivyokuja kuona kwani nibadilishe jina wakati mimi na jina langu tu nzuri.
Nataka ulitambulishe jina lako yani.
Yani nijulikane kwa jina langu kabisa.
Sawa. Chantale, ulianza mambo ya uigizaji na miaka mingapi kwa mfano?
Mimi nimeanza uigizaji mwaka jana, ndo nilianza kabisa rasmi mwaka jana.
Mwaka jana. Ni changamoto zipi ambazo waga unazipitia sana ukiwa kwenye kushoot movies zako?
Changamoto zipo hazikosekani. Changamoto kama unaweza kuwa unacheza sini kama ya kukimbia, kuna mara unaweza ukadondoka, ukaumia, yani kuumia, hizo ndo changamoto moja fulani ambazo zipo kwenye shooting. Changamoto zingine labda utakuwa na mtu wengine ambao watakuwa hawana uelewa, wanakuchukulia tofauti, yani ukimwambia kitu fulani anafanya tofauti ulivyomwambia. Hiyo pia ni changamoto mbili ambayo tuko nayo kwenye shooting. Kwa hiyo zipo nyingi tu, ila kwa location hii sijaona changamoto yote ile, nipo tu sawa.
Kwenye location hii haujaona changamoto yoyote? Hasa changamoto kubwa tofauti na kukimbia na wewe kutokuelewana na mwenzako, kinachokusumbuaga kikubwa nini ni kabisa ukiwa kwenye scene afu unaona wenzako wanakusumbua, yani kikubwa, yani tofauti na hiyo waga nini?
Nikiwa kwenye scene na shoot, mimi sionagi changamoto kwa sababu mtu akiwa kula na shoot kama hivi, hawezi, hakuna mtu mwingine kutoka kule aje anisemeshe wala aje anisumbue huku. Hapana. Tukiwa tuna shoot, yani hata mtu akinitusi namna gani, najua pale tunafanyaje, tunacheza, sio halisia. Yaani tusi tu kwa sababu tunacheza basi. Sioni changamoto yote ile.
Na ikitokea wewe ukimtusi mwenzako kwenye scene waga achukia?
Hamna chuki, yaani tu ukinitusi namna gani? Yaani unaona tu tunacheza, sio hata tusi la maana.
Sawa. Na ni faida gani ambazo ushawahi kuzipata toka uanze kuigiza kwenye mwaka mmoja wa uigizaji wako, ni faida gani ambazo ushawahi kuipata?
Faida nishapata tu nyingi, nyingi tu sana. Maana kuna vitu ambavyo nishanunua ambavyo vimenisaidia kwa kuigiza huku huku. Kuna vitu ambavyo nafanya vimenisaidia huku huku kwa kuigiza, ndio. Pia mamangu aliumwa, ambazo nilikuwa nimejiandaa zikanisaidia hata kwa kumnunulia chakula na vitu vingine, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tuseme movie zetu za kambini zinalipa.
Japokuwa hazilipi kivile, ila kwa ile kidogo ya sabuni ambayo tunapata inasaidia.
Ndio inakidhi mahitaji yako madogo madogo.
Ya, mahitaji madogo madogo inakidhi.
Ya, tumekuona uko hapa unafanya kipindi na Jackson, mnaigiza. Vipi ikitokea kundi lingine linataka kuigiza na wewe inakuwaje hapo? Inaomba wamuombe au ni wewe mwenyewe maamuzi yako tu?
Ni mimi peke yangu, kwani wamwombe? Mimi peke yangu nakuja, tunawasili, tunaongea, tunakubaliana, tunafanya kazi.
Na wenyewe hawatasumbua?
Hamna.
Kwa hiyo nyinyi mnafanya kazi hapa, mpo kwenye mkataba.
Mimi nipo kwenye mkataba na director wangu huyu Eli, ila hatupo kwenye mkataba kubanana kabisa kivile tusifanye kazi. Hamna, yeye kama ana kazi anakuruhusu kafanye kazi sehemu nyingine, kwa sababu kule labda ukipata cha sabuni hatakupa, kwani akubane?
Sawa. Sasa ikitokea mfano leo mpo location, kesho hampo, afu kuna watu wanakuhitaji kesho mfanye kazi, na yeye akikataa inakuwaje?
Mimi nikwambia hawezi kataa. Kwa sababu gani? Mimi nikihitajika location nyingine nampigia simu.
Ndio.
Siku hizi kuna kazi? Anaambia eti hakuna kazi. Aya aya. Basi.
Kwa hiyo akikubali unaenda, kwa sababu nimekuuliza swali hapo hivyo. Ikitokea leo mpo kwenye location, kesho hampo, ila kesho kutwa mtakuwa, yeye akikataa uende, inakuwaje wakati ni kitu cha haraka ambacho unaweza kumaliza kesho na ukapewa mzigo wako ukapita?
Hiyo haipo.
Kwenye kazi haipo hiyo uache moja kazi uende kwenye nyingine kazi, hapana.
Ndio.
Yaani inategemea kwanza nimalize hii ambayo nafanya. Hii hapa ikiisha ndio nipo ridhaa kwenda kwenye kazi nyingine. Sio nipo huku nipo kule. Hiyo sio sahihi. Maana kuna mmoja ambao utaumiza kati ya hawa wawili, utawaumiza.
Na asilimia kubwa mpaka ufikie hatua ya kuigiza. Je, wazazi wako walikuruhusu au uliamua tu mwenyewe kuanza kuigiza na bila kuwaambia?
Mimi sikuruhusiwa na mzazi wangu hata huyu, hata mmoja, dada babangu, washangazi zangu ndio walioniruhusu, lakini mama yangu, dada zangu hawajanisupport kabisa.
Hawakusupport hata kidogo?
Yaani kwanza wananiongeleaga hata mabaya eti nikiwa kwenye sayani umwe ili nisifanye kazi, lakini kwa sababu Mungu amesema hapana, tusi tukakufanyia hivyo, na hiyo ndo kazi yako umependa, na hapo ndo kuna maisha yako, hapo ndo kutatoboa au utotoboa hapo hapo, inatakiwa upambane na ujionee mwenyewe.
Sasa kwa nini kama mama amekataa hutaki kuacha? Huoni labda kinaweza kukuta kitu yoyote hapa kibaya?
Hapana, haiwezi nikuta kitu kibaya kwa sababu mimi sijamkosea na wala simkosei, na nikitoka nyumbani nataka namtimizia kila kitu.
Ndio.
Kiasi kwamba
Kila kitu namtimizia.
kama ni kumpikia naacha nampikia. Kiasi kwamba hata nikija huko watu niseme eti nimemwacha na njaa.
Ndio.
Eti niambie mama mtoto ameniacha na njaa, ameenda huko location nimebaki na njaa, kimkute kitu fulani, kwa sababu hata wazee wamesema laana ambayo sio ya haki haitendeki na itimie, ile ambayo ya haki ndio inafanya kazi. Kwa hiyo mimi hata ikufanyaje, mimi najua tu hakina kitu chochote kile ambacho kitanitokea. Nitafanya kazi vizuri kama ninavyofanya kazi, maana nishakuwa na miezi nafanya kazi na kazi yangu nyingi tu nafanya, mama hapendi, dadangu mimi afurahii, lakini nafanya kazi na natoka mdogo mdogo.
Sasa kwa nini waulizi kama hawapendi? Kwa nini hawapendi? Kwa nini waulizi hiyo swali?
Niwaulize, hawapendi, wanakuambia eti asili yao wao haipo hiyo. Wao kwenye mila yao wala kwenye familia yao hakuna mtu ambaye alitokea kucheza mambo kama naye.
Kwa tuseme wenyewe bado wanaamini sana mambo ya familia, kwa kama hujawahi kuwa mwigizaji wewe huwezi kuwa mwigizaji.
Yeah, yani wanaamini kuwa mimi kucheza hapa wala kuwa mwigizaji naweka aibu kwenye familia yao. Ndio kitu ambacho wanaamini.
Weka aibu.
Ndio kitu ambacho wanaamini hicho tu.
Sasa wewe ukiwa kwenye sini au wakiwa wanakuambia hayo kauli kwa hawataki uigize kwenye familia yao, hakujawahi kutokea mwigizaji, mzee akiwa pale naenda amekusupport yeye, waga anawaambia nini kikubwa zaidi?
Mzee wangu wa kiume ana hapa kambini po Kigoma ndo anaishi huko.
Goma.
Yeah, kwa hiyo useme eti nisikie wanachongeaga na mke wake ukiwasiliana kwenye simu kuhusiana na mimi ndo sijui. Ila mimi najua nikiongeaga naye ananiambia eti pambana mwanangu basi.
Ila ushagawahi kuongea na mzee au ajaribu kuongea na mama kuwa awe na kusupport kwenye hiyo kazi?
Nishaongea naye lakini yeye ananiambia tu wewe pambana. Yeye akiongea si wanaongea kwa hata kupatia walivyoongea walipomalizia. Ila nakwambia wewe pambana, labda hapo ndo kutatobokea maisha yako au la. Ila tu usivuke mipaka.
Usivukie mipaka kama
Yaani kama kucheza hizi movies za uchi uchi, vitu ambavyo kwenye hata babako akiona vitu ambavyo unafanya fanya anasema da, hapa mwanangu umeenda pabaya.
ndio.
Ila kama za kawaida kama tunavyochezaga tu hapa kambini kwetu. Ni fresh tu nicheze. Nipo.
Kwani hizo movie pia zinatokea hapa kambini?
Yeah.
Zinatokea?
Zinatokea hapa kambini basi natokea.
Da, na kingine nilitaka kukuuliza kuwa ushagawahi kufanya kazi tofauti na kundi lingine hili la Jackson au
Ile sio kundi la Jackson. Jackson mwenyewe pia ameshirikishia.
umeshirikishwa na Mama Elocho,
Ameshirikishwa na director Eli.
Director Eli? Ushagawahi kufanya kazi nje ya mkataba ya Director Eli?
Yeah, nishawahi kufanya kazi kwa sababu mimi mwenyewe nilipoanzia nilianzia Iowa.
Ayoa.
Iowa ndo nilianzia, nikacheza kazi zangu sijui karibia 3 kule. Ndo nikaja nikajiunga na Eli, nishacheza kwenye Mozi Public Film.
Ndio.
Ku movie ya nani Professor Makuga ya Mr. Pito Elocho pia nishacheza. Yaani mtu yote akinihitaji tunacheza.
Unacheza. Utofauti gani ambao ushawahi kulingana na hii kundi ambao upo nao mkataba sasa hivi na zile ambazo ushapitia, kuna tofauti gani hapo?
Hakuna tofauti yoyote ule kwa sababu wote tunafanya nao kazi.
Wote mnafanya kazi na mnaelewana vizuri.
Yeah.
Sasa na ilikuwaje mpaka ukatoka kule kuja huko?
Kule kilichonishinda ni kile sote nimeshindwa, ila mama yangu kuna kipindi tulikuwa tunafanya zoezi kule Iowa.
Ndio.
Wakasitisha mazoezi. Walivyositisha mazoezi, Eli pia akawa anatafuta wasanii wa kuanza nao. Sisi tukaja tukawa wasanii wake. Pia mamangu akaanza kuumwa hapo katikati, ikanibidi mimi nikakosa muda ule wa kutoka nyumbani kuwa naenda kule. Na toka mama apone, hivi ndo kazi yangu ya pili sasa mimi kufanya tena. Ina maana sijawa huru kabisa ila kufanya kazi vizuri au ya kuwa naenda kule na kuja huku. Bado nikimaliza huku ndo nitaangalia jinsi gani ya kupata muda pia kwenda kupiga zoezi kule na huku nafanya kazi pia.
Sawa, kwenye kazi yako ya uigizaji wako unajifunza nini kikubwa zaidi?
Ujasiri.
Ujasiri
Ya maana uigizaji unakupa ujasiri wa kuongea na mtu yoyote yule ambao unatakayemuona na unakuwa na ujasiri wa kuongea naye sehemu yoyote ile.
au sehemu yoyote. Kwa hiyo tukisema tunakutia katikati ya watu hata zaidi ya 100 unaweza kuongea
Yaani naweza nikaongea vizuri sana, ujasiri na kujiamini.
na kujiamini.
Yeah.
Na kwenye changamoto ambazo wago unapitia kwenye kazi, wago unajifunza nini kingine
Mimi najifunza kupitia changamoto. Yaani nikikosea kama leo au kungekuwa changamoto ambayo itatokea kwenye kazi, najifunza. Siku nyingine nimefanya hivi, natakiwa nijifunze, kesho niwe zaidi ya pale.
ili usirudilie? Okay sana, sisi tunashukuru kwa muda wako. Hii hapa ni EPA TV. Tumekuja kuwatembelea leo location na nahisi tutakuwa tena hapa mara nyingine, na tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.